Tumeshaona wagonjwa 239. Kwa kuanzia tumeshaona hao 239 ikiwa ni pamoja na wagonjwa wa bima hizi za NHIF, wagonjwa wa CHF, wagonjwa wale ambao wengine wanakuja ni exemption kwa maana kwamba wanatibiwa bure, watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5, wazee pamoja na wajawazito. Miundombinu bado tunaendelea na inaendelea kuwekwa sawa, kwa maana kwamba bado madaktari waliopangiwa ndo tumeshapokea madaktari watumishi wa afya 50 mpaka sasa wamesha ripoti, katika wale ambao wamesha kuwa allocated wameshapokea barua za kuja hapa. Lakini pia kuna baadhi ya miundombinu kwa maana kwamba ya hili jengo ambayo mkandarasi anaendelea kumalizia, na sisi tuko hapa kama kutesti mitambo kuangalia kama kuna changamoto zipo. Unajua tukisha kuwepo ni rahisi kuzigundua mapema na kuweka sawa. Jengo liko tayari, bado tu maeneo machache machache tu ya kurekebisha na kuhakikisha kwamba huduma zinaanza kutolewa vizuri bila interruption ya kwamba kuna baadhi ya maeneo yanatengenezwa, na sisi kama watoa huduma tayari tupo, tuna vifaa vyetu tayari vilishaingizwa ili tuweze kuendelea na majukumu vizuri. Bara ipo inafanya kazi, lakini pia vifaa vya mionzi kwa maana kwamba radiology tayari kuna mashine zilishaingia, pharmacy dawa zimeshakuja za kutosha zipo na nyingine zinaendelea kuja, lakini pia madaktari wapo na vifaa vya kule RCH mama na mtoto pia vipo, vifaa vya kujifungulia mama kija anaweza kupata huduma kama hizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeanza na tumeshawaona watu kadhaa kama nilivyokuambia 239, tuna testi mitambo. Kwa muda si mrefu Mheshimiwa Rais akisha kuja kufungua tayari ni hospitali ambayo tayari itakuwa ishakabidhiwa na sisi ndio tutakuwa tunatumia jengo vizuri kuwahudumia wananchi. Changamoto kubwa kwa sasa ni kwamba bado miundombinu michache michache, kwa mfano kama barabara ya kuingia hospitali bado inatengenezwa, na kwa kipindi kama hiki cha mvua unaona kwamba inakuwa shida watu kuja kuingia kwa sababu ya miundombinu huo wa barabara bado wanaendelea kutengeneza. Lakini pia swala la maji, kuna baadhi ya sehemu hazijaanza kutoa maji. Kwa hiyo naamini muda si mrefu watu wa maji wameshaahidi kwamba muda si mrefu tayari hili jambo litakuwa limekaa vizuri. Lakini pia kwa lile la watumishi ambalo nina uhakika wale ambao wameshapangiwa hapa wameshapokea barua na wataendelea kuripoti, lakini pia na wengine ambao serikali itaendelea kuwaleta ili kuhakikisha kwamba inakamilika na kila idara ambayo imekusudiwa kufanya kazi inafanya kazi vizuri. Zungumze kwamba hospitali hii ya Uhuru ina nafasi kubwa sana ya utoaji wa huduma hasa hasa kwa mkoa wetu wa Dodoma. Ni hospitali ambayo imejengwa kwa viwango vya kisasa na vifaa ambavyo vimekuja ni vifaa vikubwa ambavyo vina uwezo mkubwa. Kuna madaktari bingwa ambao tayari wameshakuja, kwa maana kwamba tutakuwa na huduma za kibingwa hapa ambazo zitakuwa zinapatikana muda wote wa kazi. Lakini pia ukiacha hilo, ukijaribu kuangalia ukianzia labda wilaya ya Kongwa, ukija Kibaigwa, maeneo ya Mpwapwa, ukija na Chamwino yenyewe ambayo hiyo hospitali ipo, ni sehemu ambayo katika mkoa wa Dodoma ina wananchi wengi ambao hao wote badala ya kusema kwamba inawezekana wengine wakawa wanaenda kule mjini kuconcentrate huku, lakini pia kuna mji wa serikali unajengwa hapo Mtumba. Kwa hiyo bado ni kitovu kikubwa sana cha utoaji wa huduma katika mkoa wa Dodoma, na tunaamini itakuja kuwa ni hospitali kubwa, hospitali ya kisasa ambayo itafanya kazi kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa, ukilinganisha kwamba ni jengo lenyewe ukiliangalia ni jengo zuri, miundombinu ni rafiki, na ninaamini kwamba itatoa matunda mazuri sana kwa ajili ya afya za wananchi na kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za maendeleo wakiwa na afya nzuri au afya rafiki.